Naam, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema bodi ya mikopo ya vyuo vikuu na elimu ya juu HELB tayari imeanza mchakato wa ufadhili wa masomo na ufadhili wa wanafunzi wote ambao tayari wametuma maombi. Akizungumzia ufadhili wa serikali kwa elimu ya msingi, vyuo vya anuwai na elimu ya juu, Waziri Machogu hata hivyo ameamuru vyuo vikuu na taasisi ya vyuo vya anuwai kutowafukuza wanafunzi shuleni ambao hawameripoti katika hata kesi ambazo basi hawajalipa karo. Katika mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu, wanafunzi wamewekwa katika makundi manne ambayo yanajumuisha ni katika mazingira wale ambao wapo katika mazingira hatari, wenye hitaji la juu, wenye hitaji la chini na wenye hitaji.
That dentistry is the most expensive. If you look at dentistry costs in KU, it is going for 600,720,000. For a vulnerable child, KU has given a discount of 15%. That means school fees that is required for dentistry will then be 612,000 to be paid by government in full. 82% will come as scholarship from University Fund, and that will be 501,000. Scholarship is not repaid back. There will be a loan of 18%, which is 110,000, and HELB will then forward 110,000 to KU. And then on top of that, we'll also give the 60,000 for upkeep for that child to be able to remain in school throughout the year.
For universities, we have been able to receive funding applications of 121,367 students out of the 130,000 that have applied to join our public universities, because we also have 9,632, 622 who have equally applied to join our private universities. For our TVET institutions, we also have about 72,000 who have also applied for funding this particular financial year, and also the portal for higher education university funding is still open, and we are appealing to students who have not applied for funding to continue applying through www.hel.co.ke.